Aidan, vipi?
Bana, ni freshi, ni poa, ni mzuka, ni vizuri, sijui nisemaje.
Vizuri. Bana, kwanza nikupe hongera, umenoga na hicho
Akupe maua eh?
kile cha Sokabet. Yaani kirogo hapa kimependezesha zaidi hiyo.
Bana, mimi nashukuru. Mimi nashukuru, nachukua maua yangu, lakini niwaambie tu kwamba hivi vitu vipo Sokabet. Mtu unaweza kaamua ushindi wako, unaweza kupata t-shirt, unaweza kupata kikombe, unaweza kupata kofia. Cha msingi zaidi wewe ikumbatie Sokabet. Kaa vizuri kwenye mitandao yetu ya kijamii, kaa vizuri na website yetu ya www.sokabet.co.tz. Tunasema haya mambo ya kawaida, vitu vidogo tu Sokabet.
Sawa, niko sijisikie vibaya kwamba nimeanza na Aidan. Wewe pia umenoga dada.
Mimi naelewa, unajua, naelewa kwa sababu kama nimenoga nitanoga zaidi pale ambapo nitaenda kutoa mkwanja.
Umenoga dada. Allah.
Nimenoga mbele yako lakini najua msikilizaji anataka ninoge pia kwake.
Kwake kwa ajili ya mkwanja utakapoingia.
Kwa ajili ya mkwanja. Na mimi nakwambia bwana, mimi nimenoga hapa studio lakini pia mimi nataka na wewe unoge popote ulipo.
Sawa. Sasa mimi nianze na kwenye mpira wa miguu.
Yes.
Mdau anaweza akanufaika na nini ama kitu gani cha tofauti anaweza kunufaika nacho kutoka Sokabet?
E bana, tangu kurejea kwa ligi ya msimu 2023-24 Sokabet tumekuja kipekee, tumekuja kivingine kabisa.
Ndio. Naam.
Kwa sababu kazi kubwa ya sisi mimi na Aidan huwa tuna tabia ama tuko na kazi ya kuweza kuja kuvumbua, tunafikinyua vitu ambavyo wewe mtazamaji ama wewe msikilizaji huvielewi, huvijui kutoka Sokabet.
Au unapata tabu kwenye ufahamu.
Sisi tunakuja. Yes, unapata tabu. Sasa sisi details kwa details tunakuja kuziweka mezani wazi. Sasa na leo detail ya leo ni kwamba mdau wa Sokabet ambaye umezoea kutandika jamvi, najua nikizungumza na watu ambao wanatandika jamvi wananielewa.
Yeah.
Yaani anatengeneza mkeka ambao unakuta una mechi kuanzia moja, yani zaidi ya moja, unakuta ni mechi mbili, mechi tatu, mechi nne.
Ndio.
Sasa nakuja kukusanua pia kwamba ukiwa na Sokabet tumekuletea njia rahisi ya kutandika jamvi lako kupitia mechi moja tu.
Mechi moja pia jamvi.
Mechi moja unatandika jamvi lako.
Asante.
Sasa unajiuliza kwamba hiyo mechi moja inakuwaje?
Tunaendaje? Tunaendaje hapo?
E bana, kupitia kuna provider mpya anaitwa Every Matrix, ambaye huyo kupitia huyo provider kuna feature inaitwa Bet Builder, ambayo hiyo feature ni kwamba inamruhusu sasa mdau kuweza kutengeneza jamvi lake kupitia mechi moja. Yaani wewe unasema kesho labda ni Arsenal na Manchester City wako uwanjani na kuna timu nyingine zinaendelea, unasema mimi hizo timu nyingine hazinihusu, sitaki kuzingatia kabisa, sitaki kujua, mimi nakufa na hii timu Arsenal na Manchester City.
Timu moja, yes.
Sasa pale ndipo utaweza kubashiri na unapewa option kibao za kubashiri. Na kuna aina mbili ambazo unaweza kupata bet builder ama unaweza kubashiri jamvi lako kupitia mechi moja. Kuna ile ambayo sisi automatic Sokabet tunakutengenezea kabisa.
No.
Unakuta pale tumekuwekea either kama ni Arsenal na Manchester City, tunakuwekea labda Arsenal ashinde, baada ya hapo labda first half Arsenal atoke na goli mbili, second half labda atangulie Manchester City kufunga, baadaye hapo labda kuna possession ya mpira baina ya hiyo timu moja tu.
Mbili. Ndio.
Unakuja labda na mchezaji fulani awezi kuondoka na kadi ya njano, labda kona katika kipindi cha kwanza ziwe kadhaa. Kwa hiyo unajikuta kwenye mechi moja una nafasi ya kutengeneza jamvi lenye option zaidi ya moja.
Kwa hiyo nyinyi yani kwa maana mlivyojizatiti kwamba hamuogopi, mimi naweza nikabashiri Haaland anapiga hat-trick,
Yeah. Yaani sasa hapo ndio maana ni wewe tu unaamua.
ni mimi tu.
Kwa sababu tunaamini kwamba watu tuko tofauti katika utafutaji.
Ndio.
Na pengine utengenezaji wa jamvi lenye mechi nyingi imekuwa ni kikwazo kwa watu wengi. Unakuta yes.
Mtu anaitaka mechi moja tu aweke kila kitu pale, kadi nini.
Unakuta mtu ameamini timu labda timu zake nne. Unakuta timu zake tatu zinatoa ndivyo, alafu timu moja inamwangusha.
Inamwangusha.
Ehe. Sasa sisi hilo tukagundua kwamba ni tatizo, na kwa sababu sisi Sokabet dhima yetu kubwa ni kwamba mtu apate kulingana na anachokipanda.
Ndio.
Kwa hiyo tukasema acha, kwa hiyo ukiamua wewe kutengeneza jamvi lenye mechi zako nyingi, haujabanwa kwamba tumesema tutoe kabisa hiyo feature. Hapana, hiyo feature ipo, lakini tukaongeza feature nyingine ambayo ni hiyo ya bet builder, kwamba mechi moja pia unaweza ukafocus na mechi moja, kwamba mimi bwana huyu yani anagalagala na amka naye na lala naye, lazima anipatie pesa, anipatie mkwanja.
Kwa hiyo hiyo ndio kitu inaitwa bet builder. Kwa hiyo mdau ambao unapenda kubashiri, hii feature ni nzuri sana, unaweza kufocus na mechi moja kupitia bet builder. Mbali na hapo kuna kitu tunaita auto cash out jamani. Naomba nigusie kwa juu juu. Auto cash out ni kwamba Sokabet kupitia Evermatrix ni kwamba unaweza ukafanya auto cash out. Yaani umetandika jamvi lako either kupitia hii feature bet builder au kutupia feature nyingine tofauti. Alafu wewe unafanya automatic, una set, unasema bwana, mimi muda fulani sitokuwa na simu yangu. Naona hii mechi zangu ikishafika kiasi fulani tu, yani mkeka wangu unahesabu labda mkeka wangu unataka kushinda labda 50,000. Ukasema mimi ikifika 40,000, iwe niko online, iwe siko online, iwe nimeshika simu, iwe nimezima simu, simu yangu haina chaji, i cash out.
Online. Cash out. Ah. Nyinyi mna balaa bwana.
Na mkwanja unaukuta. Na umeona hiyo?
Nyie mna balaa.
Umeisikia hiyo?
Na ndio maana tunasema kwamba amua ushindi wako. Yaani ni wewe tu ambaye unabaki kuamua ushindi wako, na unaamua ushindi wako, unaamua saizi au unaamua baadaye.
Yes.
Na ukishaamua ushindi wako, unaamua uzitoe pesa au uendelee kuzalisha ushindi wako. Kwa hiyo si tuseme tu watu waendelee kuikumbatia Sokabet, watu waendelee kuingia www.sokabet.co.tz au *149 *35 alama ya reli.
Yes. *149*
Sports Court.